Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu, neno ambalo kwetu ndiyo dira inayotuongoza na kutuwezesha kumjua huyu Mungu wetu na kuishi maisha ambayo mwisho wa siku tunafikia viwango ambavyo Mungu amekusudia kuweza kuvifikia sisi kama binadamu. Ukweli ni kwamba tunahitaji wasaa kama huu wa kuweza kumtafakari Mungu na kulitafakari neno lake, kwa maana ndani ya neno lake ndiyo kuna majibu ya maswali yetu, ndani ya neno lake ndiyo kuna kila kitu ambacho tunakihitaji sisi kama Wakristo. So niko hapa kuhakikisha ya kwamba ninakufundisha yale ambayo Roho Mtakatifu amenipatia, na ni imani yangu ya kwamba siku hii ya leo kuna kitu utakachoondoka nacho. Nayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu, mchungaji wa kanisa la The Eagles House. Siku hii ya leo ningetamani kukufundisha toka katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 18. Luka mlango wa 17 mstari wa 11 hadi wa 18. Biblia yangu inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, utu rehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Somo langu siku hii ya leo nimelipatia jina la shukurani. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, ninasema asante kwa sababu ya nyakati hii ambayo umeitengeneza mahususi kwa ajili ya kutukuza sisi watoto wako kiroho kupitia neno hili. Baba, tuna kiu na wewe, tuna hamu na wewe, tuna njaa ambayo ni wewe pekee una uwezo wa kutushibisha kupitia neno lako. Mruhusu Roho Mtakatifu basi aweze kusema na sisi na anitumie kama chombo kuzungumza yale yote unayotaka watoto wako wapate kujifunza kupitia somo hili. Kuna watu watatutazama leo, kuna wengine watatazama somo hili miaka 5 ijayo, wengine miaka 50 ijayo. Wote Mfalme wakapate kitu kupitia somo hili. Lipake mafuta neno hili likawe na tija katika nyakati zote ambazo watoto wako wanazipitia wakati wanalitazama na kujifunza kupitia ibada hii ya leo. Asante Mfalme kwa sababu utakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba, na utamruhusu Roho wako Mtakatifu kutuongoza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Siku hii ya leo ndugu yangu, ningetamani sana sana tujifunze juu ya habari ya shukurani. Ninatamani nikufundishe habari hizi huku nikiamini ya kwamba wengi wetu tunapitia changamoto ya kusahau kumshukuru Mungu kwa yale mambo aliyoyatenda, na most of the time tukienda kwa Mungu kinachotupeleka ni kueleza shida zetu tu. Ni kweli ni vizuri kumweleza Mungu shida, lakini ni vizuri zaidi kukumbuka kumshukuru kwa yale mambo ambayo tayari amekwisha kutenda katika maisha yako wewe ndugu yangu. Natamani tuzungumze habari hizi huku nikisema hata mimi nikikiri ya kwamba kuna wakati nasahau kumshukuru Mungu. Kuna wakati nasahau kushukuru kwa afya, kwa maisha mazuri, kwa familia nzuri ambayo Mungu amenipa. And of course naamini hata wewe pia kuna mambo uliwahi kumwomba Mungu, umesahau alipokujibu, kurudi na kusema asante. So tunasoma habari hizi. Hii ni moja kati ya habari maarufu naweza kusema katika Biblia, ambapo Yesu Kristo tunaambiwa alikuwa anapita katikati ya Samaria na Galilaya. Na wakati ambapo anapita alikutana na watu 10 ambao walikuwa na shida ya ukoma. Wacha nikupatie picha kidogo ya shida hii ili uelewe kwa nini Kristo alishangaa kwamba watu hawa kwa nini hawakurudi kusema asante. Ukoma kwa kipindi hiko ilikuwa ni sawa na mtu kuwa na HIV. Ukoma kwa kipindi hiko ilikuwa ni sawa na mtu kuwa na kansa. Ukoma kwa kipindi hiko ilikuwa ni sawa na mtu kupata kisonono kwa mfano, kaswende kwa mfano, magonjwa ya aibu. Watu walitengwa kwa sababu walikuwa na ukoma. Watu walifukuzwa makazini kwa sababu walikuwa na ukoma. Watu waliondolewa kwenye jamii kwa sababu walikuwa na ukoma. Kwa maana imani na tamaduni za Kiyahudi zilikuwa zinasema ya kwamba watu wakichanganyika wataambukizana, so wale wenye hiyo shida wawekwe mbali kabisa na jamii. Ndio maana unasoma Biblia, hata walipokuwa wanaomba msaada wa Kristo, Biblia inasema walipaza sauti wakisema ya kwamba walikuwa mbali, wakaita Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Ukoma ilikuwa ni jambo ambalo halina majibu, kama vile ambavyo tuna magonjwa tunayojua ya kwamba hayana majibu, ama shida ambazo unaona kabisa kibinadamu hazina majibu. Hawa watu walikuwa wameshaishi maisha fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine yaliwafanya wajisikie kuwa duni. Imagine huna kazi means huna pesa. Imagine umetengwa means ni ngumu kuwa na relationship. Imagine umefukuzwa karibu na watoto wako, kwa hiyo huna familia. Umefukuzwa karibu na wazazi wako, kwa hiyo huna hata watu wa kuzungumza nao ambao umetokea sehemu moja, just because una ile shida ambayo imekufanya utengwe na jamii. Na inawezekana kabisa tukawashangaa watu hawa, tukasema kama walikuwa wamepitia changamoto hiyo, mbona wakasahau kuja kusema asante? As much as tunaweza tukawashangaa wakoma hawa, hususan wale 9 ambao hawakurudi, nataka nikuambie ya kwamba hata mimi na wewe kwa namna moja ama nyingine tunafanana sana na wakoma hawa. Kuna mambo ambayo tulimuomba Mungu, wewe ni shahidi ya kwamba atupatie kazi, akakupatia kazi, na ulimwahidi ya kwamba Mungu, ukinipatia kazi mimi nitahakikisha labda kanisani kila siku naenda, tena natoa na sadaka, tena na hudumu. Lakini Mungu alipokupatia kazi ukaacha kwenda kanisani kwa sababu tu ya kisingizio ya kwamba niko busy, schedules zimenibana, na Jumapili ndo siku yangu pekee ya kupumzika. Inawezekana ulimwambia Mungu, nibariki na familia, nimechoka kuwa single, nahitaji kuwa na mwenzi wangu wa maisha ambaye tutaishi wote, tutakuwa na maisha mazuri kwa pamoja, tutazaa na watoto, tutakuwa na familia. Na ukamwambia Mungu, ukinibariki na huyu mtu mimi nitakushukuru. Mungu akasema pata huyo mtu, ukaoa ama ukaolewa. Lakini badala ya kurudi kusema asante, ukapotea kabisa. Ahadi zote ulizosema utazifanya hujazitimiza, na umesahau. Ni kana kwamba muujiza wa wewe kuoa ama kuolewa ilikuwa ni jambo ambalo unastahili kulipata, ili hali ulichelewa. Ukaomba Mungu akupatia majibu, na mwisho wa siku umesahau kusema asante. Inawezekana ulimwomba Mungu kwa ajili ya maisha mazuri, umepata maisha mazuri, lakini hujarudi kusema asante. Ulikuwa tasa labda miaka 10 ndani ya ndoa, miaka 20 ndani ya ndoa, na Mungu akakukumbuka ukiwa na umri mkubwa, akakupatia watoto. Sasa hivi unaitwa mama wawili, unaitwa mama sijui fulani, mama John, mama nani, lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi hujarudi kusema asante. Hujarudi kumwambia Mungu na kushukuru kuniondolea ile aibu.
Hayo ndiyo mambo ambayo wakoma wale waliyofanya, yakamfanya hata Kristo ajiulize ya kwamba kwani hawakupona wale watu tisa? As much as tunaweza kuwashangaa hawa watu, naomba nikwambie na nirudie tena ya kwamba wengi wetu tunafanana na wakoma wale tisa. Na kitu ambacho kinanishangaza katika neno hili ni kwamba Yesu aliumizwa na jambo lile. Aliumizwa to the point akauliza, kwani hawakupona wote? Kwani hawakusaidika wote? Kwani hawakutakaswa wote? Niliposema waende wakajionyeshe, ni huyu tu mmoja alipona ama walipona wote? Lakini wale kenda wakaamua kutorudi. Na ndivyo ambavyo nataka kuamini Yesu anajiuliza kila siku ya kwamba kwani mwaka jana walivyoomba watu kuhusu kazi na nikabariki na kuachilia muujiza wa kazi, hawakupata wote kazi? Mbona wamerudi wachache kanisani? Mbona wametoa sadaka ya shukrani wachache? Mbona katika vyumba vyao wanaonishukuru ni wachache? Inawezekana ndivyo ambavyo Kristo anajiuliza, kwani wale matasa walioomba kupata watoto wakati tunaanza mwaka wote hawakupata? Walikuwa 10, wote hawakupata. Walikuwa 5, wote hawakupata. Kama walipata wote, mbona amerudi huyu mmoja ama hajarudi hata mmoja? Biblia inasema Kristo aliumizwa, akajiuliza ya kwamba imekuwaje. Akashangaa sana ya kwamba nimewatoa watu hawa kwenye aibu, nimewatoa watu hawa kwenye shida ambayo palikuwa hakuna namna ya wao kupata utatuzi, palikuwa hakuna namna ya wao kupata majibu, palikuwa hakuna namna ya wao kusaidika. Lakini ghafla baada ya kupata muujiza wamesahau. Oh, unakumbuka ile siku ambayo ulikuwa ukitembea kwa miguu kwenda kanisani? Unakumbuka ulivyokuwa unasema natamani na mimi siku moja niwe na gari, hata kama dogo tu, hata kama la kawaida tu, niwe na mimi na gari langu. Mungu akupatia gari tena zuri, lakini hujarudi kusema asante. Umesahau jinsi ulivyokuwa unasota kwenye madaladala. Umesahau jinsi ambavyo ulikuwa unasota kwenye pikipiki. Umesahau jinsi ambavyo ulikuwa unasota kwenye mwendo kasi. Leo hii upo ndani ya gari, wala umesahau kusema asante Mungu. Umesahau kurudi kumwambia Baba asante kwa maana umenisaidia. Ikumbuke zile siku ambazo ulikuwa unamsihi Mungu alete amani ndani ya familia yako, kwa maana familia yako kwa kipindi kile mlikuwa mnagombana kile inapoitwa leo, aidha wewe na mmeo, ama mume na mke, au wewe na wazazi wako, wewe na ndugu zako. Ukamwambia Baba, ninachokiomba ni kitu kimoja, ni kuwa na amani. Mungu akupatia amani. Leo hii mnafurahi. Leo hii tunaona kwenye mitandao kama familia, picha ni nyingi. Umekumbuka kupost kwenye mitandao. Lakini swali ni je, umekumbuka kumwambia Mungu asante? Umekumbuka kurudisha shukurani kwa huyu Mungu aliyerejesha amani baada ya maombi yako? Umekumbuka kumwambia Mungu asante kwa maana ndoa yangu imepona? Umekumbuka hilo? Kwa sababu watu wengi tunapobarikiwa tunasahau uhitaji, tunakimbilia mambo yasiyo ya msingi. Kwa sababu hivi ndivyo imani yangu inavyoniambia. Wale watu kwa kuwa walikuwa wamemisi familia zao, kwa kuwa wamemisi kazi, kwa kuwa wamemisi vitu vingi, walipopata ule muujiza, najua walikuwa wanakimbilia kwenda kuvifanya vitu ambavyo walikuwa wamemisi kuwa navyo. Kuna watu walikuwa wamemisi wapenzi wao, lakini huu ndio ulikuwa wakati sasa wa wao kukimbilia kwenda kuwaona wapenzi wao, kwa sababu tayari wametakasika. Culture inawaruhusu sasa kuingia mtaani.
Kuna watu walikuwa wanatamani kupata kazi. Sasa huu ulikuwa ni wasaa wao mzuri wa kwenda kutafuta kazi, kwa maana jamani, nimepona sasa, nipeni kazi. Kuna watu walikuwa wanatamani kwenda restaurant nzuri, kama vile ambavyo ulikuwa unatamani Mungu akutendee jambo fulani ili ufanye jambo fulani. Nikipata hela mimi nitaingia mgahawa ule. Mungu amekupa hela, kweli umeingia mgahawa ule, umerudi kusema asante. Mungu amekubariki na maisha mazuri. Mimi natamani Bwana Yesu unisaidie, Bwana Yesu watoto wangu wasome shule nzuri, watoto wangu wafanye sawa. Mungu amekusaidia, watoto wako wamesoma shule nzuri, umerudi kusema asante. Mungu amekupatia pesa, unajua ulikuwa una shida kweli kweli, ulikuwa una uhitaji kweli kweli. Mungu amefungua milango, maisha yako yameanza kubadilika, sura inanawiri, maisha yananawiri, watoto wanapendeza, magari mnaoendesha ni mazuri, nyumba mnaoishi ni nzuri, full AC. Umerudi kusema asante kwa yule Mungu ambaye amefungua hiyo milango. Anauliza Kristo, wale kenda wako wapi? Wale walioomba kuhusu pesa wakapata majibu wako wapi? Walioomba waponywe afya wakapata afya wako wapi? Walioomba wafunguliwe akili wafanikiwe shuleni wakapata majibu ya maombi hayo wako wapi? Walioomba wasaidike na kuinuka kimaisha wakafanikiwa katika hilo wako wapi? Wale kenda wako wapi? Yesu anajiuliza siku hii kwa ajili yako. My assignment today ni kuhakikisha kuambia kwamba Mungu anakusubiri, Kristo anakusubiri. Urudi kusema asante. Rudi kusema asante kabla hujarudi kuelezea shida zako nyingine, because that is how we normally do. That is how we normally treat Jesus. We treat God as if ni carpet la kufutia mavumbi tu. Tunakuja na shida zetu, tunapangusa mavumbi, tukimaliza hatuna tena mpango na yeye. Unakuja ukiwa na shida, unafuta mavumbi ya kuwa na shida, ukimaliza una mpango na yeye, hutaki kujua habari yake. Mtu mmoja aliniambia kipindi fulani, and that is so bad. Aliniambia, nilimuuliza mchungaji, nilimuuliza ndugu yangu, mbona sikuoni? Akupigia simu upokei, kanisani hujaonekana miezi kadhaa, mbona sikuoni? Akaniambia, mchungaji, kwanza Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia, mchungaji, ukiona unioni kanisani, jua mambo yangu yako vizuri, ndio maana siji kanisani. Lakini siku nikiwa na shida nitakutafuta na nitakuja kanisani. Anasema akiwa na confidence ya kwamba when my things are okay, I don't see the reason of me to coming and worship God. Sioni sababu. So usiwe na wasiwasi mchungaji, nikipata shida nitakupigia simu au nitakuja kanisani kuabudu. Na kweli Mungu si binadamu. Siku moja akafiwa na ndugu yake wa karibu sana. Simu ya kwanza nataka kuamini ilikuwa ni ya kwangu. Akanipigia, mchungaji, Bwana asifiwe, nina shida mchungaji. Nikamwambia ehe, nimefiwa. Sasa naomba uje utuongoze ibada hapa na angalau tufariji kwa neno la Mungu. Kwa kuwa mimi ni mchungaji, nikaenda. Akanishukuru sana, akaniambia asante. Nikataka kuamini ya kwamba baada ya changamoto ile atabadilika na atakuwa mtu ambaye anarudi kuabudu, anarudi kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anayatenda kila siku, including kumepusha na changamoto, kumepusha na vifo, kumepusha na magonjwa, kumepusha na yote. Lakini I'm telling you, baada ya msiba ule sijamuona tena hata leo. Sikumuona tena wala sikusikia sauti yake tena. Guess what? Feeling ninayoisikia ya yeye kutoonekana kanisani, yeye kutokuja kuabudu pamoja na sisi, Ndio feeling ile ile, and I believe it's way ya Yesu ni kubwa zaidi ya uchungu ya kwamba huyu mtu mbona ananitaka mimi tu wakati wa uhitaji, hana time na mimi wakati ambapo yuko vizuri. Mbona hana time na mimi wakati maisha yake yanaenda hivi vizuri? Yakishuka hana time, lakini akipanda yeye ndo yuko hivyo. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza, mchungaji, kwani kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwani kuna haja gani sisi kumshukuru Mungu? Wacha nikwambie. Cha kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatambua uwepo wake kwetu na kwamba ni Mungu mpaji wetu na kwamba vyote tulivyo navyo vinatoka kwake. Ukirudi kanisani kusema asante, ukipiga magoti chumbani kwako kumwambia Mungu asante kwa maisha mazuri, asante kwa kazi nzuri, asante kwa afya njema, una acknowledge ya kwamba unautambua uwepo wake kwako na unatambua kwamba yeye ndiye Mungu anayekupatia vyote ulivyo navyo. Kwa maana nyingine unamrudishia shukrani na huku ukiwa unamwabudu na kuonyesha kwamba unatambua yeye ndio anayekubariki na kila kitu. Let me tell you, kuna watu tulianza nao mwaka, leo hawapo. Kuna watu tulianza nao siku, leo hawapo. Saa hii tunavyozungumza tayari wameshakwisha kupotea katika dunia hii. Kuna watu tulianza nao mwezi huu, leo hawapo. So hata kitendo cha wewe kuwa tuna afya nzuri kinatosha kabisa kumwambia Mungu asante. Biblia inasema nini katika Waefeso 5:20? Inasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, kwa afya, kwa uzima, kwa uhai, kwa kazi, kwa mahusiano ulionayo, kwa biashara ulionayo, kwa watoto ulionao. Shukuru kwa yote hayo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ndio maana tunavyo tulivyo navyo. Ninapozungumzia swala la afya, siku zote nakumbuka jinsi ambavyo nilipata changamoto ya macho. Nilipopata changamoto ya macho sikuona kwa takriban miezi 4. Nilikuwa napata shida sana kutembea, nikashindwa kufanya kazi, nikashindwa kuwa productive as I used to be. Na hapo ikanikumbusha, ala, kumbe ni rahisi sana ku take it for granted what we have. Ni rahisi sana kuona ni kawaida tu, unaamka, unafungua macho, unaona, unahema, unashusha pumzi vizuri, unatembea, ukaona ni kawaida. Wakati kuna mtu leo hii anamuomba Mungu aweze kumrudishia oxygen. Ukitaka kujua oxygen unaivuta like it's so expensive, nenda hospitali kaulizie mtungi ni shilingi ngapi. Utajua kumbe hata kupumua Mungu amekuepushia gharama nyingi na amekusaidia sana, hata kama huna pesa, hata kama huna magari, hata kama huna kitu kingine chochote unachokitamani. The fact kwamba tu upo hai na unapumua vizuri, hilo tu linatosha kumshukuru Mungu. So tunamshukuru Mungu tukitambua kwamba yeye Mungu ndiye wa kushukuriwa na yeye ndiye aliyotupatia vyote tulivyo navyo. I mean, vyote tulivyo navyo. Wacha nikwambie, unapofanya hivyo basi, unapoanza kuwa mtu wa shukurani, kuna faida ambazo unazipata, na inawezekana saa hii unakosa kuziona faida hizo kwa sababu hujajifunza kurudi na kusema asante. Cha kwanza, faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu ni kwamba humuonyesha Mungu kuwa unatambua nafasi yake kwako na kwamba si akili zako ama uwezo wako uliofanya uwe hapo ulipo ama vile ulivyo. Kwanza inampatia Mungu kuona kwamba binti yangu kumbe ananitambua. Na unajua Mungu akijua unamtambua na kumacknowledge katika kila kitu ambacho anakupatia, nini anafanya? Obvious, atakubariki. Lakini zaidi ya yote, faida ya pili, humfurahisha Mungu kiasi cha kumfanya kubariki. Ukitaka kumtrigger Mungu akubariki, wewe mwambie asante tu. Una shida, mwambie asante kwa yale ambayo ameshakwisha kutenda.
Una shida pale ofisini kwako, mwambie asante Bwana, japokuwa na shida ofisini, lakini asante kwa sababu na hii kazi. Una shida katika ndoa, mwambie Baba asante, japokuwa mahusiano yangu yana changamoto, lakini at least nimeoa ama nimeolewa. Una shida ya afya, mwambie Kristo asante, japokuwa na changamoto ya afya, kibinadamu sioni namna gani naweza kutoka pale. Daktari wamesema labda na tumor, daktari wamesema labda na HIV, lakini at least afya yangu bado iko vizuri, at least bado nikitembea najisikia vizuri. Unamwambia Mungu asante for that kind of attitude. Unamtrigger akubariki zaidi, unamfanya afurahi, na akifurahi huwa ana tabia ya kubariki zaidi. Ni sawa na mtoto ukimpatia zawadi akwambia baba, mama, dada, asante. Wewe unafanyaje? Unatamani umpatie zawadi zaidi. Ulimletea pipi jana kushukuru kwa dhati ya moyo. Kesho ukienda mjini ukirudi utamletea biscuit ama utamletea kiatu. Ulimletea simu kijana akushukuru, kesho utamletea laptop kama una huo uwezo. Why? Kwa sababu ni mtu wa shukrani. Hata ukimtumia pesa mpenzi wako akisema asante, unasikia vizuri, unatamani kumtumia nyingine, na kama unayo kesho utatuma na nyingine na nyingine tena. Ni tofauti na yule mtu ambaye unamtumia pesa anakwambia umesahau na ya kutolea. Sema asante kwa sababu ya hichi kidogo nilichokupatia. Uliniomba 200,000, nimekupatia 200,000. Sema asante, hukuwa nayo. Shukuru. That is how the way unajisikia mtu unapomtumia pesa halafu akushukuru akwambia hujanitumia na kutolea, ndivyo ambavyo Mungu anasikia kwetu, ambapo anakubariki. Badala ya wewe kumshukuru unamletea shida nyingine na nyingine zaidi kabla ya kusema asante. So jambo la pili, unamfurahisha Mungu kiasi cha kumfanya aweze kubariki zaidi. This is one I want. This is what I need to conclude with. Nataka nimalizie hivi ya kwamba tunapaswa kuwa watu wa shukrani. Tusiwe kama wale kenda, tuwe kama yule Msamaria aliyerudi na kugaragara kusema asante. Sema asante kwa maisha ulionayo. Sema asante hata katika changamoto. Mchungaji, hujui changamoto zangu. Pamoja na hizo, so long as upo hai, so long as unaweza kufanya kazi bado, ndiyo huna pesa, lakini kwa sababu bado unaweza kufanya kazi, una nguvu, sema asante ndugu yangu. Mshukuru Mungu, kwa maana ni katika shukurani ndipo ambapo unamfanya Mungu aone kwamba unatambua uwepo wake na unamsababisha yeye kufurahi na kukubariki zaidi. Ukisoma Biblia katika mstari ule unaofuata pale chini, baada ya Kristo kuuliza kwamba wale kenda wako wapi, alimwambia sasa yule mtu, nenda na ukaponywe zaidi. Nenda ukaponywe zaidi. Maana yake nyingine nini? Huu muujiza uliopata ukadumu zaidi. The same, ukitaka Mungu audumishe muujiza katika maisha yako, muujiza wote ule ambao amekupatia, baraka yote ile ambayo amekupatia, mshukuru. Amekupatia kazi, mshukuru. Ile kazi itadumu mpaka wewe uamue kubadilisha. Amekupatia tenda ya biashara, mshukuru. Wale wateja utakaa nao kweli kweli. Chochote ambacho Mungu amekubariki nacho, mahusiano amekupatia, ulimwomba mahusiano amekubariki nayo, mshukuru. Mwambie Baba asante kwa sababu ya mtu huyu. Uone kama hamjafika level ya kuoana na kuwa na watoto na familia kubwa, we mshukuru tu. Kakupatia gari, mshukuru. Mwambie Bwana asante kwa gari nzuri. Hata kama halina AC ndugu yangu, sema asante. Atakupatia siku nyingine gari nzuri lenye AC, lenye sunroof na kila kitu. Lakini mshukuru. Biblia inasema ukiwa mwaminifu katika mambo madogo, including kumshukuru Mungu katika mambo madogo, unampatia nafasi yeye na sababu ya kubariki zaidi. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwamba naishi Marekani, naishi Canada, naishi China. Hata kama maisha ya kule ni magumu, bado sema asante. Asante Kristo kwa sababu nina watoto, hata kama wanakusumbua. Mwambie Bwana asante kwa sababu ninajua wengi wa umri wangu ambao hawana watoto, lakini mimi umenipendelea.
umenipatia watoto. Bwana Yesu, asante kwa sababu nina watoto wenye akili, wanajua kusoma, wanajua kuandika. Kuna watu sahihi wana watoto wa umri wako ambao kwa namna moja ama nyingine wana shida za akili, wana shida za afya. So wewe mshukuru Mungu katika yale aliyokubariki, and automatically utakuwa unajipelekea na kujisababishia chances za Mungu kukubariki zaidi. Tuombe. Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno hili. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu kuna mtu mmoja ataenda kupata kitu na amekwisha kupata kitu kupitia ibada hii ya leo. Asante kwa sababu tangu sasa mioyo yetu itajawa na shukurani kwako, huku tukitafakari yale ambayo umeyatenda kila siku kwenye maisha yetu na unaoendelea kuyatenda, na kwa unyenyekevu mkubwa tutakuwa tukirejea kukurudishia wewe sifa na utukufu na shukrani. Roho Mtakatifu, endelea kulifunika somo hili. Kila atakayeweka macho yake ndani ya somo hili, atakayetega masikio yake ndani ya somo hili, kafanye kitu katika maisha yake na ikazalishe roho ya shukurani ndani ya moyo wake. Kwa jina la Yesu Kristo, tusifanane na wale kenda tena, na tangu sasa tuwe kama yule Msamaria, turudi tukigaragara na kusema asante kwake Bwana. Nakushukuru sana Mungu wangu kwa sababu unajua kuna jambo kubwa unakwenda kulitenda kupitia ibada hii na somo hili la leo. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba machache haya na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Tumefika mwisho wa somo hili. Tafadhali kabla hujaondoka, like somo hili, share na ndugu jamaa na marafiki, na kama huja subscribe, subscribe katika chaneli yetu, kwa maana kutakuwa na mfululizo wa vipindi vingi vya mfano huu vitakavyokujenga na kukubariki wewe na kufanya umjue zaidi Mungu wako. Ubarikiwe sana. Tukutane tena wakati mwingine. Shalom.